Karibu katika kipindi chetu maalum ambacho kinazungumzia afya ya jamii. Leo tunaangazia jinsi hospitali, vikundi vya mazoezi na vituo vya tiba ya mwili, yani physiotherapy, vinavyookoa maisha ya wagonjwa wa neva ama mishipa ya fahamu Tanzania. Tanzania kwa sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya magonjwa ya neva ambayo yamesababisha ongezeko kubwa la wagonjwa.
Kwa karia yangu yote ya ujana wangu nilikuwa ni mtu wa michezo, nilikuwa nanyanyua vitu vizito, nacheza mpira. Mwisho wa siku nimepata changamoto ya miguu yangu kuwa wiki, yani kwa maana nimekosa nguvu, lakini kwa history ilikuja ghafla tu.
Tatizo hili limeathiri sio tu wagonjwa bali pia familia zao, huku wengine wakitumbukia katika umasikini kwa sababu ya gharama kubwa za matibabu na kulea wagonjwa waliolala kitandani kwa muda mrefu.
Yaani ilikuwa ni mtu wa kumgeuza, sio nataka unigeuze hivi, nataka unigeuze hivi, umeona. Yaani nafika kipindi mpaka tunafarakana wenyewe kwa wenyewe, mtu unachoka.
Kwa muda mrefu wagonjwa wengi walikosa huduma za kitaalam, lakini sasa mambo yamebadilika. Hospitali zimeboresha huduma, vikundi vya mazoezi vinaokoa maisha na vituo vya tiba mazoezi yani physiotherapy vinaendelea kusaidia wagonjwa waliokuwa wamekata tamaa. Nimezungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya mishipa ya fahamu na ubongo Hospitali ya Taifa Muhimbili kitengo cha Mloganzila, na swali langu lilikuwa ni mabadiliko gani makubwa anayoona katika huduma za wagonjwa wa mishipa ya fahamu hapa Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni ukilinganisha na huko nyuma.
Magonjwa ya mishipa ya fahamu huwa tunasema yanaendana na muda. Tatizo linapotokea sasa hivi, ndani ya muda mfupi uchunguzi huo uwe umeshafanyika. Mgonjwa amepata tatizo, labda anatokea Kongowe katika sehemu baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam. Mgonjwa huyu amepata tatizo asubuhi. Zamani, kulingana na uwezo wa kiuchunguzi kuto kuwepo katika maeneo ya karibu na makazi, ilibidi mgonjwa huyu atoke Kongowe mpaka afike Muhimbili, ilikuwa ni safari ndefu sana. Lakini mgonjwa huyu anaweza akatoka Kongowe akafika Temeke, uchunguzi ukafanyika ndani ya muda mfupi. Hilo peke yake linatuwezesha wataalamu kuanza kutoa dawa kwa wakati. Unapopoteza dakika moja, unapopoteza dakika 5 katika kufanya tu uchunguzi wa mgonjwa wa tatizo la kiharusi kwa mfano, unapoteza muda muhimu sana ambapo dawa zilitakiwa ziwe zimekwisha anza. Kwa hiyo sasa hivi tatizo hilo limepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana. Ni kweli bado tuna tatizo la wagonjwa kuchelewa kufika katika vituo vya afya na uchunguzi kuanza mapema. Mgonjwa anapopata tatizo ambao unahisi pengine hii tatizo hili linaweza kuwa ni kiharusi, unatakiwa kufika katika kituo cha afya haraka iwezekanavyo, kwa sababu sasa hivi huduma za kiuchunguzi zipo kila mahali.
Tanzania kama zilivyo nchi nyingine duniani inapambana na changamoto ya magonjwa ya neva ambayo kwa muda mrefu yameathiri maisha ya watu wengi, hasa wazee na watu wenye magonjwa sugu kama kisukari, presha na matatizo ya moyo. Hapo awali, imani potofu na kukosekana kwa huduma za matibabu ya neva hapa nchini zimekuwa ni chanzo kikubwa na kisababishi cha wagonjwa wa neva za fahamu kucheleweshwa kwenye matibabu kwa wakati na wengine kufikia katika hali mbaya kwa kutopatiwa matibabu yanayofaa kwa wakati na kulala kitandani hadi umauti. Ni kwa kiasi gani hivi sasa kumekuwa na uelewa na mwamko wa wagonjwa kupatiwa matibabu?
Hapo mwanzoni tuna tafiti tulikuwa tunafanya, kwa nini basi wagonjwa wanacheleweshwa kuja? Kwanza tukagundua asilimia kubwa ni uelewa wa matatizo haya ya magonjwa ya mishipa ya fahamu. Magonjwa kama ya kiharusi pia hayako nyuma katika hii habari ya imani. Kulikuwa inaaminika kabisa mtu akipata kiharusi akapooza ni kwamba labda alikuwa anakwenda msalani, alipokuwa anakwenda kule msalani kuna kitu akapigwa kibao kule msalani akadondoka.
Sasa ukishaanza kuleta habari ya namna hii, kwa hiyo watu wakawa wanaamini magonjwa haya yanasababishwa na aina fulani ya matatizo ya nguvu zisizoonekana katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hospitali hazina uwezo wowote wa kufanya. Lakini uchunguzi, utaalamu, elimu umeonyesha kabisa kwamba magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya kifafa ni magonjwa yanayotokana na sababu sababishi mbalimbali. Kwa mfano, ugonjwa wa kiharusi, asilimia kubwa ya magonjwa haya yanasababishwa na shinikizo la juu la damu na magonjwa ya kisukari ambayo tunaita diabetes mellitus. Sasa wagonjwa hawa kwa kiasi kikubwa ndio wanaopata matatizo ya kiharusi.
Kwa mujibu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, idara ya magonjwa ya neva imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Wagonjwa wa nje wameongezeka kutoka wastani wa 50 kwa siku hadi 150 kwa siku kati ya Oktoba 2022 hadi Septemba 2024. Wagonjwa wa nje waliohudumiwa walikuwa ni 10,271 na waliolazwa walikuwa 2,953. Dr. Mnacho anatueleza ni kwa kiasi gani maboresho ya hospitali na vifaa vya uchunguzi vimechangia kuongeza idadi na kuboresha maisha ya wagonjwa wa mishipa ya fahamu.
Naweza nikasema takwimu za hospitali yangu ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Kwa mfano kitengo hiki cha mishipa ya fahamu na ubongo kabla hakijahama kutoka Upanga kuja hapa Mloganzila, tulikuwa tuna idadi ya wagonjwa kati ya wale magonjwa tunaoita wagonjwa wa nje, eh? Tulikuwa tunapokea kati ya wagonjwa 30 mpaka 40. Na hapo nazungumzia miaka mitatu nyuma. Baada ya kuhamia hapa katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, kitengo cha magonjwa ya mishipa ya fahamu kimekuwa ndio kitengo kinachoongoza kwa kweli kupata wagonjwa wengi, na kwa kiasi kikubwa sana ni wagonjwa wa matatizo ya kiharusi. Kwa sasa hivi tuna katika kliniki zetu ambazo tunafanya katika Jumatatu, Jumatano na Alhamisi, kwa siku moja tuna uwezo wa kupokea wagonjwa kati ya 60 mpaka 80 ya matatizo ya kiharusi. Kwa utaona kuja kwa kitengo hichi katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, kuimarishwa kwa huduma za kiuchunguzi, kuongezeka kwa madaktari bingwa bobezi wa kiharusi tunaita neurologist, sasa hivi tuko karibu 7, imeongeza idadi ya wagonjwa wanaokuja hapa kupata huduma.
Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia vikundi vingi na vilabu vya mazoezi vikiundwa na watu kujiunga navyo kwa ajili ya mazoezi, hasa nyakati za asubuhi na jioni na siku za mapumziko. Ni kwa namna gani mazoezi husaidia wagonjwa kuboresha usawa wa mwili, kupunguza hatari ya kiharusi kingine na kuwapa nguvu kurudi katika maisha yao ya kawaida?
Ni mdau wa michezo na ni mpenzi mkubwa wa michezo ambayo ya jogging pamoja na cardio. Hii michezo inasaidia sana kwa sababu hii michezo kama ni cardio au jogging inasaidia sana katika kufanya mwili wa binadamu uwe active na pia kuondoa ile magonjwa nyemelezi, magonjwa ya mishipa ya fahamu, magonjwa ya moyo, kwa sababu mazoezi yale mepesi au cardio mengi yanakuwa yanasaidia kufanya moyo kuwa katika hali nzuri, lakini pili kuwa active, kuto kupata yale magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo hii michezo kwa kweli inasaidia sana, na ningependa kuwashauri watu wasisubiri kuambiwa na madaktari kwamba kafanyeni mazoezi, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Ili mgonjwa wa kiharusi ama mishipa fahamu aweze kupona, lishe bora ni muhimu kwa kuimarisha afya ya ubongo na neva na kuleta nafuu ya mgonjwa. Ni yapi hasa yanapaswa kuzingatiwa kabla na baada ya kuugua kiharusi? Afisa lishe anatueleza.
Katika mlo wa huyu mgonjwa mwenye stroke, manake ahakikishe kwamba kama ni ndugu anamwandalia, wahakikishe anapata mboga mboga na matunda katika milo yake. Lakini bila kusahau pia vyakula vyenye wanga, kwa sababu pia vyakula vyenye wanga vyenye nafaka zisizokobolewa pia na vyenyewe pia ni muhimu, kwa na vyenyewe lazima viwepo. Pamoja na matunda, kwamba wakati wa kumwandalia chakula unaweza ukainclude either juice. Kuna wengine hawezi kutafuna kwa sababu wanapata changamoto katika kutafuna. Kwa hiyo anatengenezewa kama ni juisi ya matunda anapewa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo atakuwa amepata virutubisho vyote ambavyo vinahitajika mwilini kwa siku hiyo. Kutokumpatia virutubisho ambavyo vinatakiwa kwa siku hiyo, maana yake ataendelea kuwa na upungufu ambao utapelekea tatizo kuwa kubwa. Vyakula ambavyo hatakiwi kula ni vile ambavyo tunashauri mtu yeyote pia hatakiwi kula kwa wingi. Na kwa mgonjwa kama stroke hahitaji vyakula ambavyo havina mchango kwenye mwili wake. Mfano, hatakiwi kunywa pombe, hatakiwi kutumia vyakula vilivyotengenezwa viwandani. Tunataka hivi vyakula vya asili ili aweze kupata virutubisho. Na saa ingine tukiona hata hivi vingine hapati virutubisho vinavyotakiwa, huwa pia tunaenda zaidi, anatakiwa apate supplement, apate vyakula vilivyochakatwa, virutubisho tu. Kwa hiyo anapewa virutubisho vya nyongeza. Mfano, anaweza akapata virutubisho kama vya kuongeza damu ambayo ni iron, folic acid. Anaweza akapata pia vitamins, kwa mfano vitamin B6, B12, vitamin D, anaweza akavipata kupitia kwenye nyongeza. Na hapo tunakuwa tuna uhakika kwamba anapokula hiki chakula hawezi akafikia. Kwa hiyo ndo nyongeza inakuja hapo. Lakini bila kusahau pia vitamin D tunaipata kwenye mwanga wa jua. Kwa hiyo tunashauri pia mgonjwa wa stroke hata kama ni kazi kumtoa ndani, kwa sababu mara nyingi wengi wanakuwa wamelala. Kwa hiyo tunashauri atolewe asubuhi, akae kwenye jua mpaka ikiwezekana jua la saa 4 saa 5 ndo linakuwa rafiki kwa ajili ya kupata vitamin D, ili iweze kusaidiana na virutubisho vingine ambavyo vimeingia mwilini, kwa mfano B12, aweze kunufaika nayo vizuri katika kutengeneza mwili vizuri.
Kumhudumia mgonjwa wa mishipa ya fahamu ama kiharusi kunahitaji uangalizi wa karibu sana ili kuhakikisha mgonjwa huyu anaendelea vizuri na aweze kupona kwa haraka. Afisa muuguzi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa anatoa elimu kwa watoa huduma na wanafamilia ni yapi wanapaswa kuyazingatia.
Wagonjwa wa stroke kwanza wanakuwa ni wagonjwa ambao wanahitaji kuhudumiwa kwa ukaribu, kwa sababu wanakuwa hawawezi kufanya vitu vingi wao wenyewe kulingana na kwamba wamepata shida kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo unafanya kazi ya kuendesha kazi karibu zote za mwili. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wanakuta kwa mfano baada ya kupata stroke alikuwa anaweza kula mwenyewe, hawezi kula. Kwa hiyo atahitaji msaada wa kupewa chakula. Na hawa inakuwa wamegawanyika. Kuna mgonjwa ambaye anaweza akawa baada ya kupata stroke anakosa uwezo wa kumeza chakula, kwa sababu moja ya kazi ya ubongo pia ni inaratibu namna ya kumeza chakula. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao hawawezi kumeza chakula, sisi tunawasaidia. Kuna wale ambao wana uwezo wa kumeza, lakini kuna wale ambao wameshindwa kabisa kumeza. Wale ambao wameshindwa kumeza tunawawekea mpira maalum wa chakula ambao unaitwa kwa kitaalamu nasogastric tube, ambapo sasa tunawapa chakula kwa kupitia huo mpira. Mgonjwa alikuwa na uwezo wa kutembea, wengine baada ya kupata stroke anapoteza uwezo wa kutembea. Kwa hiyo anakuwa kwenye hatari ya kupata vidonda vinavyotokana na kulala. Kwa hiyo akiwa hospitalini tunahakikisha kila baada ya masaa mawili tunamgeuza mgonjwa. Kama alilalia mgongo, saa linalofuata tunamgeuza, analala upande wa kulia. Baada ya masaa mawili tena tunamgeuza, atalalia upande wa kushoto.
Ili mgonjwa wa kiharusi aweze kupona, mbali na dawa na lishe, anahitaji pia huduma za tiba ya mazoezi ili kumsaidia kuboresha mzunguko wa damu, kupunguza maumivu na kuimarisha misuli na hatimaye kumfanya mgonjwa kuamka tena. Mfiziotherapia kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila hapa anatueleza kwa siku wanahudumia wagonjwa 30 na zaidi. Je, ni kwa kiasi gani huduma hii imeweza kuwasaidia wagonjwa wa kiharusi kunyanyuka kitandani?
Mazoezi tiba Yanasaidia sana mtu akipata kiharusi kwa kutumia principle moja tunaita neuroplasticity au cortical rewiring, kwamba baada ya mgonjwa kupata kiharusi, sehemu moja au zaidi ya moja imepata hitilafu. Kwa hiyo unakuta anapooza upande moja wa mwili, na anaweza aka present pia na mfano kutoongea vizuri, hata kumbukumbu. Kwa hapo inategemea na sehemu ambayo imeathiriwa na kiharusi. Sasa fizioterapia, unapofanya physiotherapy, cortical rewiring inakwenda kwa haraka. Cortical rewiring ni nini? Sehemu ukishapata kiharusi, sehemu ambayo imepata hitilafu inasaidiwa na sehemu ambayo iko sawa. Lakini pia ubongo unatengeneza njia nyingine. Mfano tuseme kwenye mpira mtu ameumia, kuna kuta anawekwa reserve. Kwa sehemu ya ubongo ambayo ilikuwa haifanyi kazi sana inakuja kusaidia kufanya kazi ya sehemu ambayo imepata hitilafu. Lakini hii ili cortical rewiring au neuroplasticity ifanye kazi, lazima kuwe na movement, mjengeo wa mwili. Kwa hiyo unapofanya physiotherapy itakiwa ufanye mara nyingi zaidi ndio ilete matokeo mazuri. Kwa mfano sasa hivi hapo nikikwambia ukifumba macho ukisema kunja mkono au nyosha, utaelewa hata bila kuangalia. Ni kwamba chochote unachofanya inakwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo ili wagonjwa wapone lazima afanye physiotherapy. Asipofanya physiotherapy anabaki vile vile, ile sehemu inakufa kabisa, haifanyi kazi tena. Na ndio maana wagonjwa wanaochelewa kuja kutafuta huduma ya physiotherapia unakuta wanakuja wamekakamaa sana, kwa sababu ule sehemu ya ubongo ulisahau kama kuna kazi itakayofanyika. Kwa hiyo kuna link, kuna uhusiano kati ya hiyo kati ya cortical rewiring na neuroplasticity. Kwa hiyo neuroplasticity ndio hiyo term kubwa inayotumika ili mgonjwa stroke kupona, ambayo ina link direct na physiotherapy. Kwa hiyo ukikosa physiotherapy, mgonjwa hali yake inakuwa mbaya.
Kuwepo kwa vituo vingi vya tiba mazoezi kumesaidia kwa kiwango kikubwa wagonjwa wasiokuwa na uwezo wa kugharamia usafiri na umbali mrefu kwenda kufuata huduma hizo katika hospitali za rufaa na kuzipata karibu na maeneo wanamoishi, ambapo kwa siku wanaweza kuhudumia takriban wagonjwa watano. Nimezungumza na watoa huduma binafsi kufahamu hali ipo vipi na ni kwa kiasi gani wanaweza kuwasaidia wagonjwa hawa.
Watu wenye tatizo la kiharusi au watu wenye tatizo la neva za fahamu, wenye matatizo ya neva za fahamu. Kwa mfano watu wenye kisukari huwa baadaye wanapata pia shida ya neva za fahamu, na hivyo kupata miguu kuwaka moto, kuchoma choma, ganzi, wengine wanashindwa kutumia baadhi ya viungo vyao, na ndio maana unakuja kukuta baadhi ya watu baadaye wanaweza kuwa kukatwa viungo vyao katika mwili. Yote hii ni kutokana na kwamba wamepata mkwamo wa kiafya. Sasa sisi kama watu wa tiba mbadala ama Hope Reflexology Center tunafanya kusaidia. Unajua zamani hali hii ilikuwa ni tatizo, lakini kwa sasa tumekuwa tukiwasaidia kupitia tunasema, wengine wanasema tiba mbonyezo, wengine wanasema physiotherapia, wengine wanasema namna utakavyosema, lakini tunazungumza kwamba ni aina ya tiba mazoezi, kwa sababu mwili kwa kawaida yake ni kwamba unahitaji kufanyizwa mazoezi ili kurejesha kwenye hali yake ya kawaida. Inakadiriwa kuwa asilimia 75 mpaka 80 ya watu ambao zamani wangeweza kuachwa wamelala na wakapoteza maisha wakiwa wako kitandani, kwa sasa angalau kwamba wanaweza wakarejeshwa katika hali zao za kawaida, yani kufanya kazi za kawaida, hata kama hatafanya kwa 100%, lakini angalau tunaona 75% mpaka 80% watu wanarejea kwenye Hali zao za kawaida, kwa maana kwamba anaweza kupata hata uwezo wa kutumia labda gongo ama wa kutumia kifaa kingine chochote cha kumsaidia kuweza kujiongea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukilinganisha na miaka ya zamani, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaona kwamba mtu akipata stroke, wengine wanasema amepigwa jini, kuna ulozi umefanyika humu ndani, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya watu wengi waozee ndani. Lakini sasa hivi atakapopata hilo tatizo atakwenda hospitali, atapata vipimo, atagundulika labda amevujia damu kwenye ubongo kwa mfano watu wa kiharusi. Lakini mwingine anaweza akawa labda ni kukosekana tu kwa viinilishe kwenye ubongo, na hivyo atapewa dawa, lakini akija kwetu sisi pia tutafanya kuwapa tiba lishe, lakini tutawafanyiza pia mazoezi.
Kufuatia kuwepo kwa huduma za tiba mazoezi, wagonjwa wengi wameamka na wanashiriki kikamilifu katika mazoezi tiba na lishe bora ili waweze kurejea katika hali nzuri. Mmoja wa wagonjwa wa mishipa ya fahamu anasimulia hali aliyokuwa nayo na tiba mazoezi inavyomsaidia kunyanyuka tena.
Kwa karia yangu yote ya ujana wangu nilikuwa ni mtu wa michezo, nilikuwa nanyanyua vitu vizito, nacheza mpira. Mwisho wa siku nikajiunga na profession ya coaches. Kwa hiyo mimi ni kocha wa fitness coach, niko pale KMC kama coach wa timu za vijana under 20 na under 17. Kwa hiyo kwa kuongeza karia yangu vile vile nikasomea kozi ya fitness coach. Kwa hiyo nahudumu katika hiyo session pale. Kiufupi, kwa sasa hivi kidogo nimepata changamoto ya miguu yangu kuwa wiki, yani kwa maana imekosa nguvu, lakini kwa history ilikuja ghafla tu. Ni siku ambayo kama wiki nilianza kusikia changamoto ya mgongo, kiuno kunishika sana. Nikabidi niende hospitali, wakaniangalia, wakanipiga x-ray kwa hatua za mwanzo, wakisema kwamba nyonga kidogo zina changamoto kwa kipimo cha x-ray. Lakini mwisho wa siku kwa kupata kwenda kwa wataalamu zaidi Muhimbili, wakaenda wakaniangalia, wakakuta kuna kipimo kinaitwa MRI, ambapo huwa kinasoma vitu vingi katika mwili wa binadamu, hususan kwenye mifupa ya binadamu. Kwa hiyo wakagundua kwamba kuna spinal cord zimegandana. Lakini kwa maelezo hayo ikabidi nianzishiwe dawa na mazoezi ili niweze kutengeneza recover. Lakini nashukuru Mungu, ndani ya wiki nilipata recover nzuri sana, kwa sababu kwa Eric hapa nipo sasa hivi na muda wa miezi 3, na nashukuru Mungu hapa naendelea vizuri na napata nafuu.
Hapo awali wagonjwa wa kiharusi walikuwa wanakatisha tamaa ya kuuguza kwa kuwa ni ugonjwa ambao umekuwa ukichukua muda mrefu kitandani, lakini kwa sasa familia zimekuwa sehemu muhimu kwa kuwasaidia wagonjwa kupona na kuwaunga mkono katika safari ya afya.
Kiufupi, hali ya baba mdogo na sasa hivi yani kuna utofauti mkubwa sana, ambao tofauti na mwanzo. Mwanzo ilikuwa yani unaweza yani ilikuwa ni mtu wa kumgeuza, sio nataka unigeuze hivi, nataka unigeuze hivi, umeona. Yaani nafika kipindi mpaka tunafarakana wenyewe kwa wenyewe, mtu unachoka. Lakini tulipokuja Hope alipoanza ile mazoezi, kiukweli kuna utofauti mkubwa sana ambao tofauti na mwanzo. Sasa hivi anaweza akatembea mwenyewe, akashika ukuta akatembea mwenyewe, ambao mwanzo alikuwa hawezi. Yaani ni Mungu tu na mazoezi. Kilichomsaidia sana sana kikubwa ni mazoezi.
Kwa kumalizia kipindi chetu, daktari bingwa wa magonjwa ya mishipa na ubongo hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Mnacho anatoa ushauri wa nini cha kufanya ili kuepuka hatari ya ugonjwa wa kiharusi.
Wito wetu ni kwamba mtindo wa maisha lazima tuuzingatie. Tuwe watu wa kufanya mazoezi, tuwe watu kama anavyozungumza Profesa Janabi, kula kwa kiasi.
Haya ni mambo ambayo yanapaswa kuwa ni ya kila siku, sio kwa muda mfupi tu unasema mimi leo nimekuwa nikifanya diet sasa mwezi huu sasa inatakiwa ndio iwe sehemu yako ya maisha. Unapogundulika kuwa sasa wewe una shinikizo la juu la damu, ni kwamba utakiwi kufanya masihara katika hilo. Unatakiwa upate dawa, ufuate maelekezo ya wataalamu tunaokuambia kwamba unatakiwa umeze dawa kila siku. Ukiwa umepata kisukari kwa bahati mbaya na unapoambiwa unatakiwa utumie dawa, basi hakikisha kwamba unatumia dawa. Vinginevyo unakuwa unatengeneza hatari katika maisha yako wewe mwenyewe. Na kimsingi sisi hatupendi watu wafikie kwenye kuumwa. Lengo la serikali, lengo la wataalamu wa afya ni kupenda kukuona Mtanzania mwenzetu ukiwa unashiriki katika kupambana na umaskini, kupambana na maradhi, kupambana na ujinga. Tuchukue hatua.
Asante kwa kuwa nami katika kipindi hiki maalum kilichoangazia jinsi hospitali, vikundi vya mazoezi na vituo vya tiba ya mazoezi yaani physiotherapy vinavyookoa maisha ya wagonjwa wa neva ama mishipa fahamu nchini Tanzania. Kupitia juhudi za pamoja za vikundi vya mazoezi, vituo vya tiba mazoezi, wataalamu wa mishipa ya fahamu na wataalamu wa lishe pamoja na wagonjwa wenyewe, Tanzania imepiga hatua kubwa katika kupunguza idadi ya wagonjwa wa neva waliokuwa kitandani bila matumaini. Ingawa bado kuna changamoto, mafanikio haya yameleta tumaini jipya kwa wagonjwa na familia. Pamoja tunaweza kupunguza madhara ya magonjwa haya mapema kwa kuchunguza afya yako, kufanya mazoezi, kula vizuri na kutumia huduma zilizopo.